Mateo Mabura, ninakaa katika kijiji cha Azimio. Kweli nimeguswa kabisa katika siku ya leo kuweza kuja kwa ajili ya kuweza kutoa na kuelezea mapito ambayo nimeweza kupitia, aidha kwa mara moja ama nyingine, hata wewe yanaweza hakusaidia, kwa sababu naamini kwamba tuwapo hapa duniani ni mambo mengi ambayo tunaweza kupitia yanayotupata, aweza kusikia, aweza kuona. Basi kwa namna moja ama nyingine tunafarijiwa kupitia na mapito ya wengine. Na hivyo kwa hapo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo yote. Mimi nilikuwa nimeanza ujenzi tu wa nyumba pale nyumbani kwangu. Nimeanzisha jengo kubwa, ilikuwa mwaka 2010 nikawa nimejenga jengo. Basi katika jengo hili nikawa nimeleta mabati, papi zipo, kenchi zipo. Basi nafuatia tu kama vile misumari na vifaa vingine vya ujenzi kama makoa, ili hatimaye fundi apate kuanza ujenzi wa kupaua huko juu. Basi nilitoka nyumbani nimekusudia kwenda Ulyankuru nikapate vifaa hivyo vya ujenzi. Lakini tukiwa njiani tumefika barabara ya sita, akatupita mwendesha pikipiki ambaye aliweza kuingia katikati ya barabara, yeye akaanguka na abiria wake. Basi baada ya kuwa ameanguka pale, ikabidi yeye mwenye gari alikatishe kwenye mtaro kwa ajili ya kuogopa asiwapamie wale. Basi alipo likatisha, kumbe pale pembeni ya ile gari, pembeni ya ile barabara kukawa kuna jiwe. Gari ndogo aina ya Land Rover ilianguka, matairi ya gari yakawa juu. Basi hapo hapo mimi gari likakandamiza mguu wangu wa kulia, lakini pia mkono nao wa kushoto ukatenguka pale pale. Hapo basi watu wakaja kwa ajili ya kutusaidia, wakanyanyua gari, hatimaye mimi wakapata kunichomoa nikatoka mle. Lakini wakati huo huo gari linaanguka, mama mmoja pia lichuma likapiga machoni, macho yakapasuka pale pale. Basi majeruhi tulipelekwa barabara ya 10 au wawili, na wengine waliweza kuchubuka chubuka hapa na pale, lakini hawakuwa na maumivu kama jinsi tulivyoumia sisi. Basi kwa matibabu zaidi tukatolewa barabara ya 10 tukaletwa katika hospitali kuu ya Kitete. Lakini nikiwa Kitete hali ilionekana ni mbaya, mguu ulikuwa katika hali sio nzuri. Hivyo basi madaktari wakasema kwa msaada zaidi aende Bugando. Tukapelekwa Bugando pamoja na yule mama. Tulifika Bugando, kwa kweli hali yangu mguu uliendelea tu kuwa katika hali mbaya. Baada ya kufanyia matibabu kwamba labda utapona, utaanza kupitisha damu ili hatimaye upone kama kawaida, lakini matokeo yake hali ikazidi kuwa mbaya, ukazidi kuwa unaoza tu, unaoza, unaoza. Hatimaye madaktari wakasema kwamba bwana, tunatoa ushauri kwamba mguu huu ukatwe, maana usipokatwa kwa kweli kuoza kunaendelea na kuoza kukifikia tumboni utakuwa umefariki. Hatimaye mimi sikupinga, nikakubaliana. Basi wakawa mguu umekatwa kama jinsi inavyoonekana hapo, na mkono pia ukawa umewekewa POP. Basi nikawa katika hali hii ya kupoteza mguu mmoja na mkono kuwa katika maumivu hivyo. Basi tuliendelea na matibabu pamoja na yule mama mwenye macho, naye macho ya waliweza kuyatibu tu kwa kuyashona tu na kufunga kabisa vile vidonda, kuponyesha tu vidonda, na hatimaye wote kwa pamoja tukapewa ruhusa ya kuweza kurudi Tabora. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2010. Basi kwa sababu hii si mara yangu ya kwanza kutangaza hivi, ninachukua tu yale makubwa ambayo yawezekana kwamba hukuweza kusikia mara ya kwanza, ili hatimaye niendelee tena kwenye ushuhuda wangu kwa awamu nyingine tena. Basi baada ya hao tumetoka kule Bugando tumekuja Tabora. Mimi mwaka mzima nilikuwa natembea na mafimbo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kanisani waliweza kufanya michango, kanisa la Moraviani, wilaya ya Kati, hatimaye wakaniwezesha fedha, nikaenda KCMC nikawekewa mguu wa bandia. Basi nikawa natembea na huo mguu wa bandia. Lakini nilipofika KCMC nilikuta watu wengi, wengine miguu zote hawana, wengine mikono.
Mpaka mimi nikaona kwamba hata pamoja kweli na matatizo, kumbe sio mimi peke yangu, tuna wengine wapo ambao wanapitia matatizo kama mimi. Na tukiwa kule na wenzangu ambao tumekatika miguu, tuliweza kuwa tunazungumza kwamba sasa tukipata mguu wa bandia tutajitahidi mpaka tujue kutembea nao, japo tuambia madaktari kwamba yani jitahidini kabisa, kwa sababu miguu kama hizi zinanunuliwa kwa bei kubwa, sio vizuri fika tena nyumbani uweke tu dalini uanze kutembea mafimbo. Lakini sisi tuliwahakikishia kwamba tutajitahidi kwa kweli tujue namna ya kutembea na huu mguu wa bandia. Hatimaye kweli tulifanya mazoezi kweli ya kutembea nao, hatimaye madaktari wakajiridhisha kwamba kweli mtaweza kutembea nao.
Labda pengine hiyo miguu ya bandia mliipata pataje? Ilikuwa ni ofa? Ilikuwa ni ilipatikanaje?
Huo mguu wa bandia ilikuwa bei yake shilingi 800,000 kwa wakati huo, lakini namshukuru mtoto wa mchungaji Kasegezia aliweza kunisimamia vizuri, basi ombi langu likapokelewa, nikatoa 500,000. Ndio nikawa nimepata huo mguu wa bandia kwa gharama ya shilingi 500,000. Na baada ya hapo kwa tumefuzu yale mazoezi, tuliruhusiwa kurudi nyumbani. Na mimi kweli niliporudi nyumbani nilijitahidi kuwa natembea nao. Kwa kweli nashukuru hata kazi ndogo ndogo ambazo nilikuwa sizifanyi za kulima hapa na pale, kutolea palizi, kweli nikaanza kuwa nafanya. Namshukuru Mungu. Lakini pia nilipoendelea kukaa nao kuja kufikia 2018, huo mguu ukaanza kuleta matatizo, ukavunjika juu ya goti. Nikawa nafunga mipira, lakini ukawa unasaidia kwa matatizo. Baadaye nikaona basi ninahitaji kuweza kubadilishwa mguu mwingine. Nilipiga simu kule huko KCMC, wakaniambia kwamba unapokuja uje ni 3,500,000, kiasi kwamba mimi sikuwa na hizo fedha. Baada ya kuwa niliomba barua kwa mkuu wa wilaya hapa, basi makanisa mbalimbali walijitolea kwa ajili ya kuweza kunifanyia changizo na michango hizo, nikafanikisha 700,000. Lakini nilipoambiwa kwamba ninapokwenda KCMC ni ili na 3,500,000, nikaahirisha kwenda KCMC huko Moshi, nikaamua kwenda Muhimbili. Na kwa sababu ya kuogopa kwamba labda nako nitaambiwa bei hiyo hiyo, nilienda tu Muhimbili hata bila kupiga simu, ili kwamba mambo nitaenda tu kuyakutea huko kule kule. Kweli nikaenda mpaka Dar es Salaam, kesho yake nikaingia Muhimbili. Nilipofika Muhimbili pale kwenda kitengo cha mifupa Moi, nako nikaambiwa bei ile ile ya 3,500,000, na mimi pale ni 700,000 tu. Basi nikaanza kuomba Mungu, Mungu naomba nisaidie ili hatimaye ulete wepesi wa jambo hili. Basi nikiwa katika maombi yale, ni Mungu tu ambaye aliweza kweli kuniletea njia kwamba omba barua. Nikaomba barua pale kwa daktari. Daktari akanielekeza kwamba nenda ghorofa ya pili kwa mkurugenzi wetu ukaombe hiyo barua, kwa sababu niliomba barua ya kwenda kwa mkuu wa wilaya ya Ilala ili kwenda kuomba fedha hizo. Basi nikapanda ghorofa ya pili pale kwa mkurugenzi, nikamwelezea yote. Mimi nimetoka TABORA na mapungufu ya fedha zinatakiwa 3,500,000. Mkurugenzi akanipa barua akasema, bwana, mimi nakupa barua ya kwenda kwa mkuu wa wilaya kama jinsi ulivyoomba, ili hatimaye Mungu alete wepesi wa tatizo hili. Basi nikaenda na barua hiyo mpaka kwa mkuu wa wilaya ya Ilala, nikampa barua. Mkuu wa wilaya akakubali ombi langu, akapokea ombi langu, akasema ilivyo hapa sisi hatuna hela isipokuwa basi tu nakupa barua kwenda ustawi wa jamii. Na hapo wakati naenda ustawi wa jamii, nilifika ustawi wa jamii na hiyo barua. Hiyo barua iliyokuwa imeandikwa kwa mkurugenzi kule kitengo cha mifupa Moi ilikuwa na punguzo la fedha, badala ya 3,500,000 akanifanyia 1,500,000. Kwa maana hiyo basi hata kwa mkuu wa wilaya nikaenda na barua hiyo ya kwamba 1,500,000.
Na nikaenda mpaka ustawi wa jamii na hiyo barua ya kuomba 1,500,000. Ustawi wa jamii wakakubaliana, wakasema kwamba sisi kwa barua hii uliotuletea hapa, sisi ombi lako tunaikubali, kwa hiyo tunakupa barua, nenda huko ulikoanzia ustawi wa jamii, huko kitengo cha mifupa Moi. Basi kitengo cha mifupa Moi wakakuanzishia huduma. Kweli nikaenda mpaka Moi na hiyo barua toka ustawi wa jamii, wakakubaliana pia, wakasema kwamba kwa sababu hii barua imetoka ustawi wa jamii, sisi hatuwezi kukuipinga, tunakubaliana mambo yote, kwa hiyo tunakuanzishia huduma za kukutengenezea mguu. Hatimaye kweli nikatengenezewa huo mguu kwa gharama hizo za 1,500,000. Basi wakati nikiwa kule pia walipata kujiridhisha kwamba sio tu kwamba nikabidhiwe pale pale na kuanza safari ya kurudi Tabora, hapana. Wakanipatia muda wa kufanya kwanza mazoezi, kutembea hapa na pale hapa na pale. Hatimaye nikaruhusiwa kurudi kwa sababu nilikuwa nimefikia huko huko Dar es Salaam sehemu inayoitwa Chanika. Basi nikaenda Chanika, nikawa baada ya siku mbili tatu naenda kuripoti kwa Muhimbili. Baada ya kuripoti, basi walifikia kujiridhisha kwamba kwa kweli kwa sasa hivi inakubalika tukuruhusu kwenda Tabora. Na mimi baada ya kuhakikisha kwamba yawezekana matatizo ya hapa na pale hayatajitokeza, basi nilianza safari ya kuja Tabora hiyo 2018 mwezi wa pili. Lakini ule mguu nilipokuwa naendelea nao kweli ulikuwa ni mwepesi na ni mzuri, lakini ulikuwa kwenye sehemu palikuwa panaonyesha kama vile hitilafu fulani gotini. Kulikuwa na uzi unavuta, mguu unajikunja. Unaposimama unasimama tu tayari mguu unakaza, unaanza kutembea. Lakini ule uzi ni mwepesi kwa kukatika. Kwa muda wa miaka 2 ule uzi pale gotini ukakatika ndani kwa ndani, kiasi kwamba sasa mguu ikashindikana kusimama. Ukawa ukitaka kusimama pale pale unadondoka, ukitaka kusimama pale pale unadondoka.